Na kama kawaida, kama Kalambwana, jina langu naitwa King Mohamed bana, nipo katika eneo la SG Resort mkoani Arusha, na hii ni BSS msimu wa 16. Nimekutana na mwamba mmoja ambaye amevaa kiasili, kavaa Kimasai. Ajitambulishe ni nani na ametokea sehemu gani? Mjomba, habari yako?
Safi kabisa bro.
Ndio, kofia kwa nyuma iliyokuone vizuri watazamaji. Hapo sawa. Na tumeona umekula kodi za Kimasai.
Yeah.
Kwanza tuanze, jina lako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Tuna Ntimba Musicale. Ya, nimetoka Kigoma kuja Arusha kushiriki BSS. Nimevaa Kimasai, napenda mimi asili ya Kimasai. Napenda sana, napenda toka nikiwa mdogo. Kwa hiyo nikasema ngoja nivae asili ya huku niwe tofauti na wengine. Ya, na ukitazama pamoja na kwamba huku ni Arusha Wamasai wapo, lakini leo mimi ndo nimetokelezea Kimasai. Hakuna mwingine, sidhani kama kuna mwingine zaidi yangu.
Ni kweli hakuna. Kutoka Kigoma mpaka Arusha ni kipande na ni mbali sana. Safari yako umeanza lini?
Safari yangu nimeanza jana saa 1 usiku, nikafika asubuhi mida ya saa 3 hapa Arusha. Nilipofika stendi nikaamua kuja moja kwa moja. Ya, na leo ndo siku ya mwisho hapa Arusha na sitachoka, nitapambana. Hata hapa nikikataliwa Dar es Salaam nitakwenda, kikubwa nitapambania kombe mpaka mwisho, yani hatunai mpaka ugali uishe.
Unaimba muziki wa aina gani? Maana Kigoma ni mbali, kama umeamua kuweka jitihada zako zote kutoka Kigoma mpaka Arusha, unaimba muziki wa aina gani?
Mimi naimba muziki aina yoyote. Reggae, hip hop, R&B, gospel. Yeah.
Hem, tupe kidogo mtazamaji kutazama ambaye anakuangalia kwa mara ya kwanza aseme kweli mwamba alitoka Kigoma mpaka Arusha kushiriki mashindano ya BSS yaliyomo yamo.
Kwa kupiga gitaa huu.
Na gitaa.
Mapenzi miaka mingi yatoweka kwa meseji, tupendane bila kujali tutakuwa wapi kesho. Tangu tuchukiane hakuna aliyenipia wimbo mzuri tena, ingawa kitaili ni sawa na lile la zamani. Si langu tena limesaulika, ukweli unapanda ngazi, uongo utambaa daima. Upepo unafanya maua yachanue, na mapenzi alifanya mimi nisitulie. Yeah.
Tupe namba hapo bila gitaa.
Sijajua kumbe wewe ni msaliti, umezoea kuonjaonja kwa kila mtu, eti kisa wewe mwanamke mzuri sana, hutaki kutulia. Uzuri ya mwanamke sio urembo, mwanamke ni tabia, wahenga walishasema. Umenichanganya changanya mpaka na marafiki zangu, tabia gani?
Nakubali mwanangu. Ushapata nafasi ya kuingia ndani au bado?
Yeah. Bado namba yangu hii hapa bro, bado inasoma kabisa. 195 bado kabisa.
Ukipata nafasi ya kuingia ndani na kuweza kufuzu hatua ya hapa, kitu gani ambacho utaenda kukionyesha na ili kuweza kufika malengo yako ambayo unayataka?
Confidence, creativity, ubunifu, kujiamini. Basi hicho ndio kitu ambacho kiko ndani ya mwili wangu. Ubunifu, kujiamini, taua bro.
Bana, mimi nikutakia kila la heri mwanangu, chukua zangu tano hizi hapa. Big time.
Thank you.
Bana, jina langu ni King Mohamed, niko na mwamba kutokea Kigoma mpaka Arusha kuja kushiriki mashindano ya BSS msimu wa 16. Mpaka next time, I'm out. Ciao.